Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na issue ambayo imetrend sana huko mitandaoni, na hii bwana inahusiana na suala la bibie ZUCHU. ZUCHU bwana, kidogo sasa hivi tabia zinaonekana kama vile zimekuwa tofauti kabisa na hapo awali. Alikuwa very humble, kind, simple, hana mambo mengi, lakini this time around ni kwamba kuna tabia fulani hivi zimeanza kujionyesha kutoka kwa bibie Zuhura, ambapo wadau wameanza kuzitolea macho huko mtandaoni, wengine wakiwa wanadai kwamba kwa namna moja au nyingine ni kama vile brand ya ZUCHU imebadilika, yani personality ya ZUCHU kwa jamii imebadilika, kwa sababu hapo awali tunakumbuka kwamba alikuwa yuko very calm, yani hana mambo mengi, lakini this time around tunaona kwanza kabisa kuna michongo ya ZUCHU kutupiwa makopo Mbeya, baada ya watu kufanyia uchunguzi kwamba sababu iliyopelekea ZUCHU kutupiwa makopo Mbeya ilikuwa ni nini? Ni kwa sababu inasemekana kwamba aliwaonyesha mashabiki kidole cha kati, kitu ambacho mashabiki hawakupendezwa nacho, unaona. Kwa hiyo ndio ikapelekea situation ku escalate, kupelekea kwamba mashabiki wa Mbeya wakamtupia ZUCHU makopo. Lakini baada ya hapo tena kuna situation nyingine ambayo ili happen ambayo watu wengi sana hawakupendezwa nayo pia, baada ya ZUCHU kuposti katika Insta story yake akidai kwamba yeye hajapenda issue ya mashabiki zake akiwa anaenda kwenye restaurant kwa ajili ya kula kumfuata na kuanza kumkumbatia kumbatia, kumvutavuta na vitu vingine kama hivyo, ni vitu ambavyo yeye hakupendezwa navyo. Akawashauri wamiliki wa restaurant basi wajitahidi kuwaelekeza wahudumu wao wasiwe na hiyo tabia ya kusumbua wasanii pale wanapoenda katika hizo restaurant zao kwa ajili ya kula, kwa sababu kitu ambacho yeye anachokitaka akiwa kwenye public kama hivyo, anatamani kupata tu amani, yani peace. Lakini pia akashukuru kwa upendo ambao amekuwa akionyeshwa. Kwa hiyo kuna watu pia hawakupendezwa na hilo, wakasema kwamba ZUCHU bwana alizingua kusema hivyo, kwa sababu unajua kwamba ukiwa kama celebrity hutakiwi kuchukizwa na love ambayo mashabiki zako wanakuonyesha. Ni kitu ambacho watu wameona kama vile ZUCHU amekuwa ungrateful, yani hana shukurani kwa nafasi ambayo ameipata katika jamii, umaarufu ambao ameupata, support ambayo anaipata kwa mashabiki. Mashabiki wamekuwa wakimsupport ZUCHU kwa muda mrefu, kwa hivyo basi wanatamani siku hata wakimuona wapate hata picha na yeye. Unakuta labda msanii, mashabiki ameshahudhuria show kibao za ZUCHU, ameshasikiliza nyimbo nyingi, ka download nyingine yuko nazo, yani anafanya vitu vingi kusupport career ya ZUCHU. Kwa hiyo siku akikutana naye in public, bwana anatamani hata apige naye picha. Umeona eh? Ni hivyo feelings za mashabiki zinakuwa hivyo. Sasa kitendo cha ZUCHU kuwazodoa wale wadada, watu wengi sana wameona kama vile ZUCHU anajisikia yuko entitled na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna watu wengi huko mitandaoni hawakupendezwa na tabia hiyo. Sasa this time around bwana, kuna issue nyingine ambayo imejitokeza kumuhusu bibi Zuhura. Unajua kabisa kwamba hao watoto wa kike bwana sio watu wa kuonyesha madole ya kati mara kwa mara. Bwana ni kitu fulani hivi ambacho sio kizuri. Nakumbuka kuna wadau walishawahi kumsemaga hata Harmonize kwamba ile tabia ya Harmonize kuposti picha akiwa ameonyesha dole la kati ndio inapelekea brandi kubwa zinashindwa kumpa ubalozi kutokana na image ambayo anaiportray huko mitandaoni. Sasa hii issue pia imeanza kujionyesha pia kwa ZUCHU, amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara, ukiachana na Mbeya baadhi ya picha, lakini pia mpaka kwenye music video hicho kitu nacho pia kimeonekana. Na wadau bwana wameifuatilia hii kwa ndani kabisa na kugundua kwamba kuna video hapa ya mziki ambapo ZUCHU alionekana pia akionyesha kidole cha kati. Umeona bwana, kitu ambacho kimefanya watu waone kwamba okay, imekuwaje tena ZUCHU amebadilika tabia, amekuwa mtu wa namna hii. Kwa hiyo hapa kuna page mbalimbali. Yeah. So kuna hii nyimbo ambayo ZUCHU ameimba na D-Voice, nyimbo inaitwa Nani, moja kati ya track ambazo zimetoka mwezi uliopita. Na humu ndani bwana, katika hii video ni kwamba kuna sehemu ambayo ZUCHU bwana alikuwa ameonyesha ishara ya kidole cha kati, ambapo wadau bwana hii wameruka nayo na wameizungumzia sana. Wameona kama vile ZUCHU sasa hivi kama vile amepachamwa, yani kwa namna moja au nyingine amechacharuka mno. Umeona bwana. Kwa hiyo comment nyingi sana watu wamesema kwamba huyu sio ZUCHU yule ambaye wao wanamfahamu alivyokuwa huko zamani na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo hii video bwana watu wameiassess. Umeona bwana, wameiangalia kwa karibu kabisa na kuona kweli kuna sehemu ZUCHU alionyesha kidole cha kati. Kwa hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao, mashabiki mbalimbali na wadau wa muziki wa Bongo Flava wamekuja kulizungumzia swala hili. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comments ambazo zimejitokeza baada ya hiyo video kusambaa mitandaoni, hususan kipande ambacho ZUCHU pia humo ndani ameonyesha dole la kati. Huyu hapa amesema bwana, huyu dada siku hizi bwana usikute anampigaga Mondi hivi vitu. Kwa sababu bwana, alafu mbona vidole Kama vile vinasugu. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Rin Love anasema kwamba bwana, ila watu mnajua sana kufuatilia. Kae bwana, sijawahi kuwaza hiki kitu kama kipo kwenye hii video, watu wamefuatilia kwa slow motion. Kwa mtu anasema bwana, huyu anataka kila anapoenda awe anapigwa mawe. Kamejipata kameanza kujiona asali. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa kuna watu wameanza kuona kwamba vile labda Zuchu tokea awe star kutokana na accomplishment ambazo yuko nazo na vitu vingine kama hivyo vimefanya Zuchu aanze kujiona asali. Na hii sio tu labda kwenye hizi tabia za ambazo zinaonekana, lakini pia nadhani utakuwa unakumbuka kwenye comment section Zuchu amekuwa akiwajibu na kuwadondoshea madongo watu wengi ambao wanakuja kucomment negative kumhusu yeye. Kwa mfano, kuna mtu alisema kwamba Zuchu ni msanii ambaye anaimba nyimbo za kiutu uzima, ana maneno ya kikubwa katika nyimbo zake, lakini ana dress like a child, yani kwamba anavaa kama mtoto. E bwana, yule shabiki alipigwa dongo moja tu na Zuchu. Kuna maneno ambayo Zuchu alimjibu, sidhani kama yule shabiki wa Zuchu atakuja tena kucomment katika page ya Zuchu. Kwa hiyo Zuchu amekuwa hivyo sasa hivi, ni kama vile amekuwa fed up na watu ambao wamekuwa wakimuandama, umeona bwana, na vitu vingine kama hivyo. So comments zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na tabia ya Zuchu kubadilika kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, kuna mtu anasema kwamba haya sasa BASATA hiyo atakuwa ameiona matusi haya. Je, wana kipi cha kuongea? Kwa ndio sababu bwana, ila watu wanajua kufuatilia bwana. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu kwamba wewe ndio maana ulipigwa chupa na mashalii wa Mbeya na ukomi. Umeona bwana, subiri ujikanyage tena. Kwa mtu sasa kwamba bwana da, bwana huyu dada bwana kiukweli sijamzoea akiwa anafanya vitu kama hivi. Kwa nini siku hizi amebadilika ghafla? Kwa mtu kwamba bwana, alafu mwisho wa siku nyimbo ya okay haya. Kwa mtu sasa bwana, kioo cha jamii ndo anafanya vitu kama hivi. So in short ni kwamba kuna baadhi ya watu wengi sana wanaonekana kwamba hawakupendezwa, hawajawa impressed na tabia ya Zuchu, hususan ukizungumzia hizi issue za kuonyesha madole ya kati kwa mtoto wa kike ambaye unajua Zuchu watu walikuwa wanamchukulia kama bidada fulani hivi very innocent, mstaarabu, lakini siku hizi bwana anaonekana kama vile amekuwa wild au bwana amekuwa wild card, ameamua kuchacharuka. Ukimjibu vibaya kwenye comment, ukicomment comment, ukiweka comment mbovu anakutukana, anakujibu bwana. Huko kwenye stage pia akikutana na mashabiki wakiwa wanaongea vitu vyeusi ambavyo yeye havielewi, anaonyesha dole la kati na show anasusa. Lakini pia vile vile tumeona kwamba ukileta shobo pia unapokutana naye pia vile vile hataki hayo mambo ya shobo. Kwa hiyo wadau wengi sana wamekuwa na mambo mengi ya kuzungumza kuhusiana na Zuchu, the way ambavyo mambo na situation ilivyo kwa sasa. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau, tunataka uweke maoni yako bwana. Unazungumziaje swala hilo kuhusiana na tabia ya Zuchu kwa ujumla? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe. Hicho ndo cha msingi, make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.